Yes. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Na moja kwa moja tukienda katika story kubwa ambayo imeweza kutrend sana kupitia hapa anga nzima za katika mitandao ya social medias, lakini pia tukizungumzia matukio yote yale ya nje ni kuhusiana na bidada Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. So ni kitu gani ambacho kimehappen kwake? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea. Oh yes. Yeah, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba hii ni wiki ya birthday kabisa ya Paula, mtoto wa Kajala. So watu wengi hapa wameweza kusubiria ni kitu gani ambacho Paula anaweza kukifanya. Lakini kupitia zile sintofahamu ama kupitia watu wa karibu kabisa na familia ya Paula ameweza kusema kwamba atafanya bonge moja la birthday, na hii itakuwa ni birthday ambayo ni birthday ya kwanza kusherehekea yeye pamoja na mpenzi wake Marioo. Kama ambavyo tunafahamu Kajala aliweza kusherehekea birthday akiwa na mpenzi wake Rayvanny, lakini mwaka huu bwana ameachana. Hivyo ambaye ameshika jimbo kwa hivi sasa ni Marioo, na ndio kitu kikubwa ambacho watu wengi sasa wanakisubiria kwamba Marioo ataweza kumsurprise Paula Kajala kama vile ambavyo Rayvanny mwaka jana alifanya. So mimi na wewe nikuambie kwamba kaa hapa hapa, kaa kijanja, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote na ili wa kwanza kabisa kukujuza. So subscribe na ili wa kwanza kabisa kutazama birthday nzima ambayo inamhusu Paula. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare.